Watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Namba moja, kitu ambacho namwomba Mungu akusaidie, ama watu wakusaidie, ama kabila likusaidie, ama dini yako ikusaidie, ama jinsia yako ikusaidie.
Haleluya! Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake na upendo wake mwingi juu ya maisha yangu.
Kimojawapo kati ya hivyo kikusaidie kufahamu kuwa jeuri au kiburi au kawaida ya kumfanyia mwingine baya ni lile ambalo wewe usingependa kufanyiwa.
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya wokovu huu ambao ninafundishwa kwamba jambo nisilopenda mimi kutendewa basi nisimtendee mtu mwingine.
Kwa lugha ya Biblia tunasema kufanya dhambi.
Jambo lolote lililo baya ambalo mimi sipendi kutendewa nisimtendee mtu mwingine.
Maisha ya dhambi yatakuacha huna raha. Kunywa mipombe ili upoteze mawazo, uzini na shepo uzuri ulizokunywa jua ni mzuri.
Naam, na huu ndio wokovu na huu ndio upendo katika Kristo Yesu.
Fanya mabaya zaidi ili ujipendekeze, upandishwe cheo au watu wakujue hicho.
Sasa kwa leo tu nimekuja kuongea machache kwa sababu mambo yanayoendelea katika nchi yetu ni kweli yanasikitisha, yanasikitisha sana, sio kidogo.
Sema dini yako haitambui Biblia ama wewe hautambui uwepo wa Mungu.
Kwa sababu mimi niko vijijini, yani niko vijijini vya ndani kabisa, hata mtandao kushika ni changamoto.
Jambo moja kubwa ambalo utalikosa pamoja na yote hayo, utakosa kuwa na raha, yaani utakosa kujisikia ni mtu, utakuwa unajiona ni mtu lisiyefaa kuishi duniani.
Lakini ukifungua, ukiwasha data, ukisikiliza yanayoendelea ni yanatisha na ni ya ajabu. Kwa mfano, nimesikia kwa habari za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba mtoto wake kuna watu walioratibu kumuua na kuna watu waliotekeleza maovu hayo.
Hivyo leo nakupa ushindi kwa upendo mwingi. Nini fanya uje upate raha.
Lakini kwa mtu ambaye alimtaja kwamba aliyehusika hajafanyiwa kitu chochote, rais hajaongea jambo lolote lile, lakini kampandisha cheo au kampeleka kuwa balozi. Inasikitisha sana na ni maajabu sana. Lakini pia tukiangalia watu wa Masai, watu wa Ngorongoro, mnataka muwatoe kwenye mazingira yale, muwapeleke kwenye mazingira ambayo hawatastahimili kufuga mifugo yao. Lakini kuna watu tunasikia, kuna watu ambao wanataka waimiliki hiyo Ngorongoro. Je, hawa watu ni zaidi kuliko hawa Wamasai? Mnachokitenda viongozi, mnachokitenda sio chema. Msichopenda kutendewa msiwatendee wengine. Kama nyinyi mnapenda kujinufaisha, basi mwanufaishe na watu wengine. Waacheni Wamasai waishi kwenye maeneo hayo. Waacheni, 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 kwa sababu mtamwaga damu za watu wengi. Kuondoa Wamasai kwenye mazingira yale, yani ni mtaleta taharuki kubwa, na mmeshaleta taharuki kubwa. Na ni swali lililopo, kwa nini muwaondoe? Na ni kwa nini ambao mnataka kuwapa hao watu ardhi hiyo? Kwa habari ya bandari, mmeuza bandari, mmemilikisha Waarabu. Yani inasikitisha, inasikitisha sana. Tunakuomba tu Samia, rais wetu, rais wa Tanzania, unachokifanya sio. Mama awapendaye watoto hawezi akawatelekeza. Mama awapendaye watoto hawezi akawaacha wakafa na njaa, hawezi akawaacha wakiwa wanagombana, hawezi akasikia huku na huku mtu huyu anasema hivi hivi, asilete suluhisho au asisimame kusema kwamba inatakiwa basi msimame kwenye msimamo huu. Wewe mama unaponyamaza, watoto ni lazima tutagombana, ni lazima watoto watachukua hatua ambazo ni mbaya. Kwa mimi ninamshukuru Mungu tu sana kwa haya machache. Nitawarudia tena kwa kipindi kingine. Mtoto wa simba naye ni simba. Kwenye maandiko tutasoma hapa kwenye Warumi 13 mstari wa kwanza inasema, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, na maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Nyie mamlaka mliopo mnawatisha watu kwa matendo yao mema. Wanapotenda mema, wanaposema yaliyo mema, ndipo mnawatisha. Nyie sio mamlaka iliyotoka kwa Mungu. Mimi nawaambia kweli. Mimi nawaambia kweli. Kwa nini msiwatishe watu wanaosema mabaya? Kwa mfano tu, kipindi kifupi kilichopita, kuna watu waliolalamikia bandari, akina Mwabukusi wamelalamikia bandari, lakini ndo hao mmewachukua mmewafunga jela siku kadhaa. Kwa nini msiwafunge watu ambao wanatenda mabaya? Kwa kweli inasikitisha sana, kwa sababu Biblia imesema mamlaka ambayo inaweza ikamtisha mtu ni mtu ambaye anatenda mabaya, lakini mtu anayetenda mema hawezi akatishika na hiyo mamlaka. Lakini nyie mnakwenda kinyume. Tutamkumbuka Magufuli, tunamkumbuka Magufuli, tutamkumbuka daima, tutamkumbuka daima, kwa sababu mnayoyatenda siyo. Magufuli alikuwa anahakikisha anasimamia watu wa chini ili kusudi kutokuwepo na matabaka, lakini kwa nyie watu wa juu wananufaika, watu wa chini wanalia usiku na mchana. Magufuli tutamkumbuka. Magufuli.
Tunamkumbuka Magufuli, tunakukumbuka Magufuli, umetuachia mama huyu, ni mama wa kambo kabisa. Magufuli, tutakukumbuka kwa wema wako, kwa fadhili zako tutakukumbuka mno. Wananchi wanalia, Wamasai wanalia, tutakukumbuka.